Naam, ni siku nyingine tena ambapo tunakutana wanamichezo kwenda kuyazungumzia yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Rashid Kasim, na sisi tunakualika kwenye Kaje Sports, sehemu pekee ambayo tunakuletea taarifa kemkem za kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kwenda kuizungumzia Simba Sports Club ambayo inaenda kumkabili Nsingizini Hotspurs ya nchini Eswatini, na tayari imeshawasili kule na kila kitu kinachoendelea kule tumeanza kukipata, na kikubwa zaidi tuenda kuzungumzia nina timu ya aina gani kwa kile ambacho wengi wanatamani kukifahamu. Timu ya aina gani ambayo Simba Sports Club inaenda kuikabili baada ya heka heka ambazo zimepita hivi karibuni baada ya kuachana na kocha na kuja kocha mwingine, na kikubwa zaidi ni kitu ambacho watamani kukiona haswa Simba imebadilika kiasi gani baada ya kuiona kwenye mchezo wa awali hapa, wengi walishika roho mkononi, lakini je, kocha mpya anaenda kuwafuta machozi ama anaenda kurudisha matumaini makubwa ambayo walikuwa nayo wana Lunyasi hawa? Ni kitu cha kusubiri na kuona, lakini Rashid Kasim hapa ataeleza kwa ukubwa wake anaiona Simba ya aina gani kuelekea kwenye mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Rashid Kasim, vipi ndugu yangu?
Naam, shukran. Tuko sawa sawa, tuko vizuri.
Tuko sawa sawa na nondo zipo za kutosha kichwani.
Tuko vizuri. Tena Kajenjere TV miongoni mwa television bora na za kisasa ambazo zinakuja kwa kasi na mashabiki wanapaswa kulijua hilo.
Ndio kabisa kabisa.
Ujenzi mkubwa sana unaendelea. Naam.
Naam, Rashid, wengi wanatamani kujua sasa kile ambacho Simba anaenda kukutana nacho huko Eswatini. Ni timu ya aina gani Nsingizini Hotspurs? Lakini wenyewe wana jina lao la utani bwana, kama ambavyo Simba ilivyo huku wanaita wana Msimbazi, wana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi kama ambavyo ilivyo, lakini wao na wenyewe kule wana jina lao la utani.
Jina lao la utani wanaitwa Insingizi Yezulu. Ndio linatamkwa hivyo, Insingizi Yezulu.
Jina la kishujaa hilo bwana, jina lao ambalo linawatia moyo.
Jina lao. Kwa hiyo ukitaka kutamka vizuri bwana, ukitaka kulijua jina lao hawa Insingizini, wanaitwa Insingizi Yezulu.
Zini ya Zulu. Hao unajua wanakabiliana fulani hivi na watu wa South Africa. Wako karibu.
Na kwa kukukumbusha tu kwa mtazamaji ama kwa mtu ambaye anapenda kufahamu ama hafahamu kabisa, ni kwamba hawa wanaitwa, kwanza jina lao kamili wanaitwa Insingizini Hotspurs, kama ilivyo Tottenham Hotspur, na wao wanaitwa Insingizini Hotspur.
Ndio. Hotspurs.
Umesema ukiangalia jina lao la Insingizi Yezulu ukasema ni kama vile inashabihiana na Afrika ya Kusini. Hii timu bwana iko Eswatini, ambayo taifa hili linatawaliwa na bwana mmoja anaitwa King ama Mfalme Mswati. Ndiye mfalme wa taifa hili, ambalo taifa hili zamani lilikuwa linafahamika kama Swaziland.
Ndio.
Umegusia hapo ukasema ni karibu kabisa na South Africa, na nikukumbushe mkoa wao unaitwa Shiselweni,
Ndio ambapo wako hawa Zingi.
ambako wapo hawa Insingizini. Kwa hiyo Simba tunavyozungumza, Simba wako Shiselweni region.
Ndio.
Huu mkoa Shiselweni ni karibu na boda ya Natali kwa Zulu.
Okay.
Maanake ukivuka tu ukitoka Shiselweni region ambako hapa wa Insingizini unakwenda boda. Ukitoka pale boda tayari umehamia upande wa pili ni Natal kwa Zulu, kwa maana yake umeingia sasa South Africa. Kwa hiyo sio mbali.
Sawa. Rashid, wengi wanatamani kuona ni timu ya aina gani, kikubwa ambacho wengi huwa wanajiuliza kichwani. Unajua timu ambapo huwa inaenda kucheza na timu pinzani, asilimia kubwa mashabiki huwa wana ile pressure ya kujua hii timu ina timu ya aina gani, nguvu yao kubwa iko wapi, ama kitu gani ambacho wanatamani kukijua. Hasa ndi hicho ambacho wengi wanatamani kujua. Pengine ni timu ya aina gani hasa kwenye eneo la uchezaji.
Kwenye eneo la uchezaji, mimi nitakurudisha kwenye, maana wanasema mtoto huwa hakui na kuanza kutembea. Hawa bwana wamezaliwa mwaka 1984, ndio mwaka ambao wamezaliwa hawa Insingizini ambao wanakwenda kucheza na Simba mwaka sio kubwa sana, mwaka 1984 ndio wamezaliwa, lakini wanatumia uwanja wao, nilikuwa na utafuta mahala
Sio wakubwa sana. Na uwanja wao ni jina la king wao wa pili.
uwanja wao unaitwa King Shebusa 2 Memorial Stadium ndio uwanja ambao wao wanautumia ama ndio uwanja wao wa nyumbani ambao wanautumia. King Sobhuza II Memorial Stadium ndio wanatamba pale kwenye uwanja huo. Kwa hiyo amezaliwa 1984, lakini huo ndio uwanja wao ambao wanautumia. Ni timu ya namna gani? Mimi nitakwambia ni timu bora kwa sababu ligi ya Botswana, ligi kumlaze, ligi ya Eswatini ina jumla ya timu 16 kama ilivyo ligi yetu ya NBC ya Tanzania bara.
Ya Eswatini.
Lakini timu hii tunavyozungumza ipo nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Swaziland zamani ama Eswatini kama inavyojulikana kwa sasa. Iko nafasi ya 6, lakini nafasi hii ya 6 si kwamba kuna michezo ambayo wamepoteza mpaka wako nafasi ya 6, ni kwa sababu ligi yao umechezwa mchezo huu mchezo mmoja, na wao kwenye huo mchezo mmoja wameshinda, ingawa walishinda kwa goli moja.
Mmoja.
Kwa lile goli moja limewatofautisha na ile timu ambayo iko nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 5.
Kwanza mpaka ya tano.
Kwa hiyo ile goli moja, kuna watu wameshinda goli 3 kule, kuna watu wameshinda goli 2.
Mbili.
Kwa hiyo ile goli moja la wao kwenye mechi moja ndio limewafanya wapo kwenye hii nafasi ya 6. Kwa hiyo sio timu mbaya.
Sawa sawa. Sawa Rashid, lakini kubwa hasa ambacho labda Simba wakiingia nacho kwamba waweke ile tension kubwa kwao ni kitu gani hasa? Wana mchezo wa kasi, wana mchezo sana wa kumiliki mpira, wana counter, kitu gani ambacho wako bora zaidi?
Kama ambavyo uliwatazama timu ambao walitoka kucheza na Simba kwenye mchezo uliopita kutoka Botswana, timu ambayo alikuwa na hudumu kocha huyu meneja mkuu mpya wa sasa wa Simba Sports, timu ile kama utakuwa unaikumbuka vizuri jina lake, nitarejea baadaye.
Kutoka naelewa. Kometel. Sawa.
Aina yake ya mpira hawatofautiani, na nikukumbushe tu Eswatini na Botswana pia sio mbali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ni utamaduni wao pia kwenye mpira ni kama wanashabihiana, ndio maana utaona hata majina, aina yao ya kiuchezaji. Hawa Nsingizini kwanza wanapenda sana kumiliki mpira, lakini ubora wao mkubwa uko eneo la kati la kiwanja, wanapenda sana kukaa na mpira, lakini ni wazuri pia kwenye eneo la pembeni, kwa maana ya kwamba wana watu, lakini ukiacha watu kama nilivyosema, eneo lao bora ambalo mimi kwa namna ambavyo nimejaribu kuwafuatilia, wana ubora mkubwa sana eneo la kiungo, na nitakuja kukutajia baadaye utakaponiuliza wachezaji ambao Simba watapaswa waangalie sana, lakini si wabaya kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Na kama kuna sehemu ambazo pia
Unaweza ukapita tu kabisa humo humo yani.
kwanza tukianza kwa wachezaji, nadhani Simba wanapaswa sana kumchunga mchezaji mmoja nilikuwa namtazama, anaitwa Sambulo Masoso. Sambulo Masoso huyu ni forward.
Ndio.
Ingawa msimu uliopita kufunga magoli mengi kwenye ligi, alifunga magoli 6 na nakumbuka alitoa pasi za usaidizi wa magoli ni magoli 4. Kwa ujumla alimaliza ligi akiwa na magoli 10.
Kuna magoli 10.
Siku zote tunasema ukiwa na mshambuliaji akakupa magoli 10 kwa msimu sio mchezaji mbaya.
Akiwa ameshiriki kwenye magoli 10.
Akiwa amehusika kwenye magoli 10 sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo bwana Sambulo Masoso, kama kuna mchezaji ambaye Simba anapaswa kumtazama ni huyu bwana Sambulo Masoso ambaye ni forward. Maana kwamba ni mchezaji ambaye anacheza eneo la ushambuliaji wa timu hii ya Nsingizini. Ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, hana energy ya kutosha kwa maana kwamba labda ni mtu mwenye power, lakini ni aina ya mchezaji, nikutolee mchezaji kama ambavyo umejaribu kumuona mchezaji kama nikutajie mchezaji kama ambavyo umemuona Steven Desse Mukwala.
Ndio. Mkwala.
Si mchezaji ambaye ana ubavu sana, utasema kwamba ana ubavu, lakini ana speed, ana uwezo wa kusprint akiwa na mpira, lakini pia ana ufundi mwingi mguuni. Namzungumzia bwana Sambulo Masoso, ana ufundi mwingi sana mguuni, lakini pia ni aina ya wale wachezaji ambao ni watundu ama wana zile skills, amejaliwa kwenye kuchezea mpira. Kama umewahi kuwashuhudia, wapo maforward ambao unaona kwa sasa hivi ni wachache. Yani yeye ni mshambuliaji lakini pia ni mtundu akiwa na mpira mguuni.
Lakini mali iko mguuni.
Ndio huyu bwana Sambulo Masoso ambaye ni forward wa timu hii ya Nsingizini Hotspurs.
Sawa Rashid, na kwenye michuano kama hii ya kimataifa unapoizungumzia Simba unazungumzia ni kama kitu fulani hivi ambacho kimeshajitafuta kwenye eneo hili, hasa kwenye maeneo kama haya ya awali kuendea kwenye makundi mpaka robo. Ni timu ambayo pengine unaweza usiwe na mashaka nayo makubwa kwenye ushindani wa katika ngazi hizi.
Lakini unapoizungumzia Nsingizini ni timu ambayo haijafanya makubwa huku kwenye michuano hii. Pengine hii ni sifa ambayo Simba anaweza akaingia nao na kujiamini na kusema bwana, hii timu naimudu, haiwezi kunisumbua.
Ni kutokana na aina ya wachezaji ambao labda Simba alionao. Ukiacha ukubwa, of course Nsingizini na Simba huwezi kuwa compare kwa sababu unawataja Simba ambao ni timu ambayo iko nafasi ya 5 kwenye vilabu bora Afrika, manake ni timu kubwa. Lakini shida ya mpira wanaume 11 upande mmoja, wanaume 11 upande wa pili, inawekwa kati ndio ambao wanaamua. Kwa hiyo mnaweza mkaa na ubora wenu, msipocheza vizuri mtajikuta mnaweza mkapoteza. Lakini nawaona Simba wakidominate hii game kutokana na aina ya wachezaji walionao.
Ndio.
Kwa mimi kama ukiniuliza kwamba labda ubora wa Simba nini Simba wanaweza kujivunia, mimi nitakwambia Simba wanapaswa kujivunia wachezaji walionao dhidi ya hawa wachezaji wa Nsingizini Hotspurs.
Sawa. Simba anaenda kuwa na kocha mpya kwenye michuano, meneja mkuu, kwa maana Dimitar Pantev, moja kati ya makocha ambao wamezungumza sana kwenye midomo ya watu kwa kile ambacho alikionyesha hapa nchini baada ya kuja mara ya kwanza kucheza na Simba Sports.
Meneja mkuu.
Wengi wanaanza unajua timu ambavyo inakuwa na kocha kwa mara ya kwanza, watu huwa hawampi sana nafasi kwamba tunaweza tukaenda kitu kikubwa. Watu huwa kama wanaenda kutoa nafasi kutokana na hali jinsi ilivyo. Pengine wanaenda kuitarajia Simba ikicheza katika mchezo wa aina gani?
Natarajia wakicheza zaidi kwenye natarajia kuona cha kwanza, natarajia kuona mchezo mzuri kwa Simba.
Ndio.
Kwa maana kwamba kati ya Nsingizini na Simba, mimi naamini ukitazama utapenda uwatazame Simba watakavyokuwa wanacheza.
Kwa kile ambacho alichonacho kocha, wa meneja.
Kwa kutokana na ubora wa meneja mkuu bwana Dimitar Pantev. Ingawa licha ya ubora mkubwa wa wachezaji alionao Simba, nazungumzia lile eneo la kati ambao ndio wanasema siku zote timu eneo mama la timu ni eneo la katikati.
Ndio.
Na wataalamu wanasema timu yako ikifa eneo la kiungo, basi kuna hatari ya kupoteza. Kwa sababu pale katikati watu watakuwa wanapita tu kama vile imekuwa njia yao. Lakini utaona hapo kwa siku za karibuni, nadhani wote hatuwezi kudoubt uwezo wa Yusuf Al Kagoma, mchezaji ambaye ameonyesha. Lakini pia msimu huu kuna ingizo jipya kama Lasane Maodo Kante ambaye ameingia. Nadhani hawa ndio wanaweza kuwa na hiyo partnership kwenye mchezo siku ya Jumapili dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Ingawa watakumbana pia na upinzani kutoka kwa Sebulile Mavuso. Huyu bwana Sebulile Mavuso anacheza eneo la kati la timu ya Nsingizini, ni mtu haswa akiwa na mpira mguuni. Lakini lile eneo pia la Nsingizini, ukiacha bwana Sebulile Mavuso, pia wanaye Neliswa Dramin eneo lile la kati, ambaye huyu Neliswa Dramin anashirikiana eneo lile la kati na bwana Sebulile Mavuso eneo la kati la Nsingizini. Watu haswa kama Simba hawatakuwa makini, tunaweza tukaona yakajirudia yale yaliyotokea kwenye ule mchezo wakati wanacheza hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ndiko ambako paka wakaamua kumchukua meneja Dimitar Pantev. Si timu ya kubeza sana, si timu ya kubeza sana.
Watashika roho mkononi.
Hawa watu ambao nimekutajia
Au kwa kwamba mambo yako yale ya kupishana mali watu.
na kama ambavyo tulishuhudia siku ile kwenye mchezo hapa Benjamin Mkapa wakati wanamalizia, na tuliona namna ambavyo mashabiki walivyokuwa na pressure. Nikakwambia Simba hawajazoea hizi pressure za kuwa mashabiki muda wote wanapishana mali watu kwenda na kurudi. Lakini eneo la Nsingizini kama nilivyokuambia bwana Sebulile Mavuso ndiye yuko pale, lakini akishirikiana na Neliswa Dramin ndo wanazima lile eneo la kati. Lakini pia nilikutajia eneo la ushambuliaji mtu walionaye, lakini natarajia kwa vyovyote sofa kutokana na ubora wa Simba Sports. Lakini pia wanasema Simba huwa ikifika kwenye michuano ya kimataifa huwa wanabadilika, inakuwa timu nyingine, kwamba unaweza ukazitafuta ama timu Simba ya ligi kuu ya NBC na Simba ya kwenye michuano ya kimataifa zikikutana zinaweza zikaanzisha mzozo, kila mmoja hamtambui mwenzie, kutokana na namna ambavyo Simba anakuwa bora kwenye michezo ya kimataifa.
Sawa Rashid, kwa hiyo cha msingi ni kwamba Simba anatakiwa kuheshimu.
Ni kuheshimu tu kwa sababu mpira wa miguu ni lazima uheshimu kwa sababu mnacheza 11 dhidi ya 11 na wote ni wanaume. Na ukidharau shida ya mpira, ukielekezwa langoni, golikipa wako akaa vibaya, lile linakuwa ni goli, haijalishi ni timu ya namna gani. Kama tutakumbuka miaka ya nyuma Simba aliwahi kutolewa hapa na timu kutoka ambako walikuja wakamchukua Jose Luis Miquissone.
Son, Nyasa Big Bullet.
Inaitwa
Achana Miquissone anatokea Nyasa Big Bullet.
Luis Jose Miquissone, kuna timu moja alitokea huko Msumbiji, kwao huko Msumbiji, timu ambayo ilikuja ikawatoa Simba, nimeisahau kidogo. Haikuwa timu kubwa ya kutisha, na lakini walichokuja kukifanya ni kama vile uliona wachezaji wa Simba wao walikuwa wanapewa nafasi ya kuiua ile mechi. Au ni kama jinsi ambavyo ilitokea Simba alivyokuja kuondolewa na hii timu kutoka Botswana, pia walikuja wakamfunga Simba goli 3-2 hapa. Na timu gani nimewasahau kidogo, Makilikili wale. Utaona namna ambavyo walicheza wachezaji wa Simba waliingia uwanjani wakiwa na ubora, na hata sisi tuliamini kwamba watashinda, lakini kilichokuja kutokea baadaye tukaja kuona mpaka mwisho wa dakika ya 90, 3-2 Simba akawa ameondoshwa kwenye mashindano. Sasa ubaya wa hii michezo, huu tunasema hii ni mchezo wa knockout. Kwa maana huu ni mchezo wa mtoano. Wamevuka mchezo ile hatua ya awali. Huu ni mchezo wa raundi ya pili sasa, hatua hiyo ya awali.
Hatua ya pili, hatua ya awali hiyo hiyo.
Sasa mchezo huu ukifungwa kuna hatari ya wewe kutokwenda hatua ya makundi. Sawa.
Sasa watu wanajivutia kwenye kiwanja cha nyumbani.
Kwa hiyo timu ambayo inakuwa iko kwenye uwanja wake wa nyumbani itahakikisha inafanya vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani ili ikija ugenini iweze kupata matokeo mazuri ambayo yatakuwa favorites kwao na wao wavuke. Kwa hiyo mchezo ingekuwa labda kuna mchezo mwingine mbele, unaweza ukasema tukipoteza mchezo huu tutajirekebisha kwenye mchezo ujao. Pamoja na kwamba ulivuka kwenye mchezo ujao, ila ukipoteza mchezo huu hauendi, anaenda huyu mpinzani uliye naye. Kwa hiyo Simba anapaswa kuheshimu hawa Nsingizini Hotspurs, ingawa nimekutajia wachezaji wao hatari wa kuchungwa. Nimekutajia mchezaji kama Samburo Masoso. Nimekutajia mchezaji kama Samburo Masoso ni eneo la ushambuliaji, lakini pia nimekutajia Mavuso eneo la kiungo, lakini pia nimekutajia Neliswa Dramin ni wachezaji wa kuchungwa sana eneo la kati la Nsingizini. Ni wana wachezaji wazuri, lakini kwa nini hawa wachezaji wa Nsingizini tutawaona labda si lolote si chochote? Ni kutokana na namna ambavyo wachezaji wa Simba watakuwa kwenye ubora wao.
So hivyo ndivyo ambavyo anatamatisha Rashid, lakini kikubwa zaidi ambacho amekihusia ni Simba yani isijipe nafasi kwa kuwa yenyewe iko nafasi ya 5 kwenye ubora, basi ikaingia kwa kutegemea hiko kwenye michezo wa mpira wa miguu bwana, lazima uheshimu mpinzani. Ndivyo ambavyo anatamatisha Rashid Kasim. Na jana niseme ni Ramadhan Amin ambaye tulikuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku, na kikubwa zaidi ni kukupa zile taarifa nyeti ama zile taarifa kubwa za kimichezo, na tunakusogezea hapa ili uweze kuzipata. Cha kukusihi sasa, ili kuendelea kuyapata yale matukio ambayo tumekuwa tunayasogeza kwako, cha kukwamba ni unatakiwa usubscribe, ushare, ucomment ili kuendelea kupata yale mazuri ambayo tunayatoa sisi hapa Kajenjere TV. Mpaka wakati mwingine, sema bye bye.